Halo, karibu Hubiri Channel. Tunaendelea na katika somo la leo tunaangalia muundo wa kanisa mahalia katika muktadha wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kwa sababu makanisa yako mengi na muundo wa uongozi unaweza ukatofautiana kulingana na mfumo mmoja au mwingine. Katika kanisa mahalia tunakuwa na muundo wa uongozi tukianzia kwa mchungaji, ambapo tunaposema mchungaji hapa tunazungumza kabisa katika sehemu ya kwanza katika ngazi hii ya uongozi tukihitaja jimbo au conference. Mchungaji anaweza akawa akiangalia kanisa moja au zaidi. Anapoangalia kanisa moja au zaidi, basi hii inakuwa ni mtaa ambao hapo kunakuwa na baraza la mtaa ambao linaundwa na wajumbe mbalimbali kutokea katika ofisi ya wazee. Na sasa katika baada ya kutoka kwa mchungaji tunakuta ofisi ya wazee ambao sasa hawa wanakuwa ni wasaidizi wa mchungaji katika kanisa mahalia, na ndio maana basi wazee wa kanisa wanapochaguliwa wanawekewa mikono kwa ajili ya kuendesha huduma za kichungaji, huduma za kichungaji chini ya wazee wa kanisa au ofisi ya wazee ambayo mahali pengine pia inaitwa kuwa ni ofisi ya mchungaji, ofisi ya wazee, okay. Ambao inaundwa pia na wazee wa kanisa, inaundwa na karani wa kanisa au makarani, inategemea kama makanisa na karani zaidi ya moja. Tunakuwa na mwazini au wazini, tunakuwa na shemasi mkuu wa kike, shemasi mkuu wa kiume. Mahali pengine nimeona kiongozi wa usikivu pia anakuwa ni mjumbe katika ofisi ya wazee, okay. Baada ya ofisi ya wazee ambao hawa wanapopata jambo lolote la kuhusiana na maendeleo ya kanisa wanakuwa ni wachakataji wa kwanza. Tunaenda kwenye sasa baraza la kanisa ambalo nalo limegawanyika katika vyama, kuna idara mbalimbali na vyama pamoja na huduma. Nimejaribu kuangalia katika sehemu hizi tatu, inaweza isiwe kiofisi sana, it's not too official, lakini katika utafiti wangu binafsi nimegundua kwamba katika muundo wa uongozi umekuwa katika vyama, huduma pamoja na idara kama ifuatavyo. Nitaelezea kwa ufupi ili kuweza kuifahamu muundo huu kwa haraka haraka. Tunapozungumzia habari ya vyama, tuna vyama ambavyo vipo kanisani leo, ikiwepo huduma za vijana. Huduma za vijana zinaendeshwa kupitia vyama. Kuna vyama katika huduma za vijana, pakiwepo na vijana wakubwa, Adventist Youth ambao ukisema vijana Adventist Youth ni inaanzia miaka 4 mpaka 35 kujumlisha na wale vijana wa heshima tunasema. Lakini ndani hapo tuna vyama sasa, kuna wavumbuzi ambao wanaanza miaka 4 mpaka 9, lakini tunakutana na watafuta njia kuanzia miaka 10 mpaka 15. Tuna mabalozi miaka 16 mpaka 22. Tunao pia vijana wakubwa. Hivi ni vyama. Pamoja na vyama vya vijana tuna vyama vya Dorcas. Okay. Chama cha Dorcas kinaundwa na kina mama ambao wana moyo wa kujitolea kuhudumia watu wa nje, wahitaji kwa vitendo. Okay. Imepata jina kutoka kwa Dorcas yule ambaye Mtume Paulo anatueleza habari zake katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Lakini pia tunao AMO, Adventist Men Organization. Sasa unaweza kukuta kwamba kuna wanaume ambao wana miaka zaidi ya 35 hawawezi kuwa katika wavumbuzi, hawawezi kuwa katika watafuta njia. Hawa nao ili waweze kuwa kaa katika sehemu fulani kupanga mambo yao, basi Adventist Men Organization ipo kwa ajili ya kusudi la kuwaalika kufanya shughuli zao. Na pia ziko huduma za wanawake. Kwa hiyo wale wanawake ambao hawatakuwepo kwenye Adventurer, hawatakuwepo kwenye Pathfinders, hawatakuwepo kwenye Ambassadors, hawatakuwepo kwa vijana wakubwa, hao wanakuwepo katika shughuli zao kupitia Adventist Women, kupitia Women Ministries, I mean, huduma za wanawake. Na hawa vijana wana baraza lao, chama cha vijana au AY kina baraza lake ambalo lina viongozi wengi akiwepo kiongozi wa chama mwenyewe, lakini pia kuna wasaidizi, kuna mshauri, kuna viongozi wa mawasiliano, kuna mkuu wa nidhamu, kuna ni bodi inayojitegemea. Sasa twende tuangalie pia idara.
Tunaposema idara sasa, hizi ziko mbalimbali, ikiwepo idara ya shule ya Sabato, okay, Sabbath School Ministries au Sabbath School Department. Idara ya shule ya Sabato ni idara nyeti sana, miongoni mwa engine katika utendaji wa kanisa mahalia, kwa sababu hapa utakuta kuna wakurugenzi wasaidizi wale wanaosimamia utandaaji, usikivu, wale wanaosimamia habari ya shule ya Sabato division ya watoto. Utakutana na wapiga kinanda, waimbishaji, walimu katika madarasa, utakutana na mabawabu. Shule ya Sabato ni bodi kubwa na ni ya muhimu sana, ambayo hii iko chini ya huduma za kanisa. Pamoja na hiyo tuna idara ya uchapishaji, tuna wakili na maendeleo, hizo ni idara. Tuna idara ya majengo, tuna idara ya ukaguzi, tuna idara ya huduma za watoto, okay, mawasiliano. Hizi zote ni idara, huduma za familia, idara za huduma za afya, hizi zote ni idara, ni idara. Kwa hiyo kwa ufupi sasa tumeangalia katika session yetu jinsi ambavyo uchambuzi huu katika muundo wa kiutendaji unasaidia kutumia karama, kutumia uwezo na vipawa ambavyo Mungu amewapatia mtu mmoja mmoja katika kanisa la Mungu. Katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12, 12 mpaka 17, Mtume Paulo anafananisha muundo huu kama viungo vya kanisa. Kanisa lililofanikiwa ni kanisa linalohakikisha kila idara inafanya kazi kwa weledi na kwa uaminifu ili kushiriki kusogeza huduma zake. Vijana wakithaminiwa katika makanisa, kutakuwa na huduma zenye ufanisi sana. Lakini pia huduma nyingine za kanisa zikifanyika kwa ufanisi zinaleta mafanikio. Okay, mafanikio ya mkono yanaleta mafanikio ya mwili, maana ukioga basi utajisugua, okay, mkono unafanya kazi ambayo baadaye unafanya mwili kuwa mweupe. Kwa hiyo ndio maana mfano wa viungo vya mwili unatumika katika kuelezea ufanisi. Pia katika Efeso sura ya 4:11 hadi 13, Paulo anasema wengine wameitwa kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu na mwili wa Kristo kujengwa. Kwa hiyo ili mwili wa Kristo ujengwe, ili kanisa lifanikiwe, ni vizuri sana viongozi, wazee wa kanisa, hawa ndio wanaosimamia mambo ya huduma pamoja na utawala, okay, kuwa makini kuhakikisha kwamba wanawezesha kila idara kufikia malengo ya makuu ya kanisa, ambayo tutaangalia lengo kuu la kanisa ni utume, kufikia wengine kwa ajili ya kuandaa kwa kuja kwa Kristo na kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Karibu katika somo zuri linalofuata ambalo sasa tutaangalia wazee wa kanisa wana majukumu gani katika kanisa mahalia. Usisahau ku comment, subscribe, share ili wengi pia waweze kupata somo hili na kubarikiwa.